Kwanza nikushukuru Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi hii na mimi ya kuendelea kuchangia wizara hii ya mipango. Vile vile nimshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuandaa au kuunda wizara hii ya mipango na uwekezaji. Mheshimiwa Spika, kwanza nichukue fursa hii kumshukuru Mheshimiwa Rais. Katika manispaa yangu, Mheshimiwa Spika, Januari mpaka Disemba nilikuwa siwezi hata kujenga kituo kimoja au kuchimba choo cha matundu 4 kwa manispaa, lakini tumeletewa mkurugenzi. Kwa kweli huyu kijana lazima nizungumze hapa. Tumeletewa kijana huyu ndani ya wiki mbili amekusanya zaidi ya milioni 160 ndani ya wiki mbili. Kwa hiyo nampa pongezi mkurugenzi Nyange na aendelee sasa kututengenezea jimbo letu la Mtwara na manispaa yetu ya Mtwara. Mheshimiwa Spika, tunapozungumzia mipango lazima tuzungumzie kilimo, na nataka nijikite kwenye eneo hili la kilimo. Hasa kwanza nimpongeze waziri wetu Bashe kwa kazi kubwa anayoifanya. Wenzetu China waliamua kufanya mageuzi ya makusudi haswa kwenye maeneo ambayo kule ya vijijini. Serikali iliamua kuandaa mpango wa kuwawezesha vijana ili kwenda kutengeneza mfumo wa kilimo na kujipatia chakula cha kutosha na chakula kingine cha kuuza nje. Nishauri kwamba yako maeneo, sisi kama watu wa Mtwara tuna maeneo makubwa sana ambayo ni mapori, na kwa kuwa Mheshimiwa Rais amefika mahala akaamua kwenye sekta hii ya kilimo kutoa fedha nyingi sana, basi niombe kwenye mipango hii tuelekeze sasa, tuwachane sasa na vijana kwenda kucheza pool table, twende tuwapeleke sasa kwenye maeneo ya kilimo. Lakini Mheshimiwa Spika, tunapozungumza mipango tunazungumza la mpato la kitaifa. Nimekuwa mara nyingi sana nikiishauri serikali kutoka Mtwara kwenda mji wa jirani Mozambiki tunachukua takriban kilomita kama 60. Na hili nalizungumza, waziri wa mipango unisikilize vizuri sana, nadhani inawezekana likawa lina tija kwako zaidi. Mheshimiwa Spika, mikoa minane ya Mozambiki wanatumia bandari ya Beira. Kutoka kwenye mkoa wa mwisho kwenda Beira zaidi ya kilomita 2000 au 1800. Kutoka kwenye mkoa wa mwisho kuja kwenye bandari ya Mtwara wanatumia kilomita 770. Nini ninachotaka kukizungumza? Tufungue mpaka ule ili tufanye biashara sasa kati ya nchi na nchi. Leo wenzetu wa Mozambiki wanashughulika na masuala ya gesi, lakini wanashindwa sasa gesi yao kwenda nayo na wakati, hawana njia ya kutumia kwa sababu wale wawekezaji bandari ya Beira kuja mpaka Palma, kuja mpaka Mocímboa da Praia kwenye maeneo ya gesi wanashindwa kutokana na mileage. Kwa hiyo niombe wizara hii iliangalie hili kwa mapana na marefu. Tunakwenda kufungua nchi, tunakwenda kufungua biashara. Mheshimiwa Spika, liko jambo ambalo inawezekana kama Tanzania tukaenda sasa kuungana nalo la viwanda. Bila viwanda, Mheshimiwa Spika, hatuwezi kumove hata siku moja. Lakini tukiangalia maeneo mengi, tunaizungumza Mbeya, tunaizungumza Pwani, tunazungumza Lindi, tunazungumza Mtwara, yako maeneo makubwa ambayo kuna rasilimali, kuna material na kuna kila kitu. Tunashindwaje sasa kuwaleta wawekezaji waje waweke viwanda? Na tunapozungumza viwanda ndani ya nchi, Mheshimiwa Spika, tunazungumza ajira ya watu wetu. Leo kila kijana anaye graduate kwenye chuo chochote kile, mawazo yake yote anakwenda kupata ajira. Katika mfumo wetu sisi wa elimu Hatuwafundishi na hatuwajengi hawa vijana watoke kwenye vyuo waje wajitegemee. Mawazo yao yote kwamba sasa wanakwenda kutafuta elimu. Ni vyema sasa tukawatengenezea vijana hawa ambao wanakwenda kumaliza elimu yao waje wafanye kazi kwenye mazingira mazuri. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, hili nalo naliomba kwamba sekta hii ya uwekezaji, twendeni tukawalete wawekezaji ambao watujengee viwanda. Mheshimiwa Spika, tunazungumza tuna madini, lakini leo ukenda maeneo ya Lindi na Mtwara utakuta toka miaka ya 80 yuko mwekezaji amechukua leseni ya madini zaidi ya heka 600 au 700 na haonaonekana. Na hiyo leseni kila ukigusa unaambiwa hapo kuna mwenyewe, madini hayachimbwi zaidi ya miaka 30. Tunazungumza mipango, mipango bila fedha. Mheshimiwa Spika, hili nalo naomba liangaliwe kwa sababu nazungumza nikiwa na ushahidi wa jambo hili. Rasilimali ni ya kwetu sisi. Mtu amekuja amechukua leseni, na kwenye leseni ile sasa hivi anafika zaidi ya miaka 30, hajawahi kuchimba hata siku moja. Na kama hajachimba hata siku moja, sasa faida yake ni nini? Na mipango ipi ambayo tunaiweka? Kwa sababu tunazungumza mipango kwenda kutafuta fedha ndani ya nchi yetu. Nilikuwa ninashauri Wizara ya Mipango, hili nalo muliangalie kwa mapana na marefu, kwamba wale wote waliopata leseni wana zaidi ya miaka 20 au 30 na hawajachimba, tumieni sheria ambazo zinawezekana mnaziweza, muwaondoe hawa watu, wananchi wetu waende wakachukua kwenye hayo maeneo wachimbe madini. Mheshimiwa Spika, nichukue hatua ya mwisho sasa ya kumshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa kweli kwenye jimbo langu natembea kifua mbele. Rais amefanya makubwa sana kunisukumia fedha kwenye jimbo langu. Mungu ambariki sana na aendelee sasa kusogeza miradi kwenye jimbo la Mtwara mjini. Naunga mkono hoja. Asante.